Nitakupa nauli kesho asubuhi. Kwa hiyo nikaanza kujiandaa nasubiri Yesu alete nauli. Kufika saa 4 nikasema ina maana huyu Yesu kweli ni kwamba analeta nauli au ananitania. Nikaondoka nikaenda sehemu ambapo tulikuwa tunamwaga mchanga kule mgodini. Nikawa nachezea chezea pale udongo namna hii na uzungusha zungusha pale, naandika maandiko pale nini. Nikaona madini yako pale. Mbona kama hii ni jiwe hii? Kuzungusha namna hii nikaita broker moja. Hebu angalia hili jiwe, unaweza kunipa shilingi ngapi? Akaniambia ile 70,000 nakupa. Sehemu ambayo tunamwaga udongo hamna hata dalili ya madini. Nikafiri, nikaenda nikakuta baba yangu ni kichaa, nikamkuta kwenye culvert. Nikamchukua nikalia sana, nikaondoka naye. Sasa pesa niliyokuwa nayo ni kidogo, ni 70,000. Ikabidi niende kwa mzee mmoja ambaye sasa hivi ni marehemu, anaitwa Mzee Peter, nikampeleka hapo baba, nikamwambia baba, akaniambia afadhali umekuja mtoto wake aweze kumsaidia. Kwa hiyo ndio nikafanya utaratibu wa kuanza kumsaidia baba yangu kumsafirisha kwenda kijijini. Kwa hiyo nikamsafirisha baba yangu, watu wakaja wakanisaidia, nikamsafirisha baba yangu nikampeleka mpaka kijijini. Nilipomfikisha kijijini wakasema asante kwa kutuletea afya hapa nyumbani. Wakati huo nilikuwa nimechoka, maana nimempeleka nyumbani nikiwa nimemfunga kamba. Yeye mwenyewe ananiogopa kwa sababu anasema huu ni mzuka. Mwanangu alishakufa siku nyingi na mimi nilishanyoa na nikasahau. Nikamwambia mwanao alishakufa, lakini huyu anaishi kwa ajili ya Yesu. Na Yesu amenituma nije nikusaidie. Nikamsaidia, nikampeleka nyumbani, wakahangaika, wakasema wanampeleka kwa mganga wa kienyeji, wakanizidi nguvu, wakamchukua wakampeleka. Wakaniambia niende, nikakataa. Mganga alipompa zile dawa zikija kule nyumbani anasema Yesu kwa zinapigwa. Yule mganga akasema ana mtoto ambaye ana shetani mrefu ameshikilia panga, nikiweka haya mavitu yangu yakifika kule nyumbani anayapiga mtoto. Sasa mleteni huyo mtoto. Eti baadaye waseme Yesu wangu, anasema eti shetani mrefu. Kwa hiyo wakasema hatuwezi tena kukusaidia, wakanitelekezea. Nikaingia kwenye maombi nikamwambia Yesu, kama ni wewe uliyenitokea, naomba umtokee baba yangu muokoe. Hata kama baba yangu atakufa, asife sasa hivi, kwa ajili yangu aishi, na akiondoka kwenye maisha haya aondoke akiwa na akili timamu. Najua walimloga, lakini kwako hakuna uganga wala uchawi, kwako kila mtu anapona. Maana amesema hakuna lisilowezekana. Baba yangu akainuka, akawa mzima, akanishukuru. Amen. Nyumbani wakaanza kuniita mchungaji, hata sijui masuala ya mchungaji. Kwa hiyo ikawa imeenda hivyo, baba yangu amekuja kuondoka akiwa ameokoka kwa sababu ya huo ushuhuda. Kwa hiyo kuanzia kipindi hicho nikaanza kumtumikia Mungu, nikaanza kumnyonya Yesu, kumla Yesu, kutafuta ukweli kuhusu Yesu. Kwa hiyo mimi habari za ufalme wa Mungu nina ujasiri nazo, na ndio maana hata kama nikipita kwenye misukosuko ya aina gani, nasema wewe mtuliza bahari uko hapa, umeruhusu ili nipite hapa, imani yangu ijengeke. Kusudi la Mungu la kupitisha watu kwenye mapito ni ili wajifunze kuwa na misuli ya imani, ili hata kesho na kesho kutwa giza likija waseme kuna nuru. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo kwenye maisha yetu tunapokuwa tunaishi, unajua kila mtu amekuja kanisani kwa staili yake. Kila mtu ameomba. Mwingine aliumwa akaja kanisani hapa, akaja kwenye madhabahu akaombewa, baada ya kupona akasema na mimi nabaki na huyu Yesu, huyu aliyeniponya nabaki naye, si ndivyo inavyokuwa? Mwingine alisikia waimbaji wanaimba akasema na mimi nataka niokoke kwa sababu nimesikia waimbaji wanaimba. Mwingine alisikia watu wanaomba akasema na mimi natamani nikaombe. Kwenye maombi akaingizwa kwenye ufalme. Amen. Kwa hiyo ninapozungumza kwamba nilikuwa mtoto wa mtaani, nilikuwa mtoto wa mtaani kweli. Na kwenye maisha yangu sikujua kama nitakuja kufika mahali niwe na familia. Na mpaka sasa hivi ninapozungumza ni kwamba Yesu alivyo wa ajabu. Ujue kwamba ana elimu zote. Mimi ni fundi mzuri kuliko waliopiga kitabu mpaka kufika huko juu. Yaani wanakuja kwangu kuuliza ushauri kwamba tumetumia mbinu zote za shuleni imeshindikana, lakini huyo roho aliyoko ndani yako anaweza kupata ufunuo kwenye hichi kitu. Nataka nikwambie, kuna siku moja TV ilisumbua watu hapo mjini, wakaipeleka Dar es Salaam ikarudishwa, wakaileta kwangu, wakasema tunataka tujue ni nini kimekufa kwenye hii mashine. Nikaweka mate kwenye kidole, nikaigusa kwenye prosesa, ikawaka, mpaka leo inaishi. Kwa nini? Kwa sababu ni masuala ya ufalme.
Haleluya. Ukifika pale Usa River ulizia tu fundi Ernest, mpaka mtoto mdogo anakuambia huyo ndiye fundi maarufu anayejulikana, ya kwamba kitu kikishindikana usihangaike naye. Lakini aliyenipa yote ni Yesu. Baba yangu aliniuliza ujuzi huu uliupata wapi? Nikamwambia ujuzi huu nimepata kutoka mbinguni, kwa sababu Musa wakati ule alipoonyeshwa yale maono anamwambia Mungu, sasa inakuwaje? Anamwambia nimeweka ujuzi ndani ya Bezaleli, wewe nenda kamuhadithie. Bezaleli akasema Musa nihadithie. Anasema niliona kuna madhabahu imetengenezwa, halafu juu kuna makerubi. Wakati anamaliza Bezaleli akamgeukia ramani akamwambia nini? Akasema ni kama tulikuwa wote. Akatengeneza madhabahu kama vile Bwana alivyokuwa anataka, kwa sababu Bwana ndiye aliyeweka ujuzi. Ufalme wa Mungu unao ujuzi unaojitegemea. Haleluya, haleluya, haleluya! Kinachohitajika ni imani. Kwa hiyo Mungu akanisaidia kwenye maisha yangu mpaka leo naona nasimama na kuhubiri na kwenda sehemu mbalimbali kuhubiri. Lakini mbali na kuhubiri, Mungu akaja akanipa mke, Mungu akaja akanipa watoto, Mungu akanisaidia na sasa hivi nimeingia kwangu. Chapia Yesu makofi. Lakini kwa kuvumilia ndani ya ufalme. Unajua kuna watu wako kwenye ufalme mguu mmoja huko huko. Mama mmoja ameombewa, amekuja kwangu akaniambiaje, mtumishi wa Mungu, kwa kweli nina hali ngumu, naomba uniombee. Nikamwambia mbona mama, nakuona miguu yako miwili, mmoja huko nje, mmoja huko ndani. Akasema ni kweli kabisa, hata sasa hivi nimetoka kupakwa majivu na mganga, nimepitia nyumbani nikaona nachelewa, nikanawa ndio nikaja hapa. Nikamwambia sasa, ufalme wetu hauhitaji michanganyo. Ufalme wetu unasema ya kwamba ukiingia kwa Mungu uingie mzima mzima. Kama uko tayari kuingia kwenye ufalme nilioko nao na ukamngoja Bwana tuliye naye, ataenda kukutendea. Akaniambia ninaingia mzima mzima. Tukaomba pamoja naye, nikaendelea kumfuatilia, akatoka kwenye lile tatizo. Haleluya. Kwa hiyo kwenye maisha yetu kila mtu ameitwa kwa sehemu yake na kila mtu ana mapito yake ya aina yake. Amen. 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 Hebu tusome kwenye kitabu cha Marko sura